Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kujenga ndoa na jamii imara. Kujenga ndoa na jamii imara. Na nilisema katika utangulizi jana ya kwamba wanandoa imara wanasababisha ndoa imara. Ndoa imara inasababisha familia imara. Familia imara inasababisha jamii imara. Jamii imara inasababisha taifa imara. Na nikasema yote hayo yanategemea uimara wa ndoa. Ndoa ikiimarika, kanisa linaimarika. Ndoa ikiimarika, watu wanaishi muda mrefu. Moja ya sababu kwa nini watu wanakufa haraka kabla ya wakati ni kwa sababu ya misukosuko na migogoro iliyoko katika ndoa. Ndio unakuta watu wengi wana pressure. Kumbe pressure zingine ni kwa sababu ya makorokoro yanayoendelea kwenye ndoa. Huyu anapata pressure, BP na magonjwa mengine, magonjwa ya moyo. Anafika mahali mtu anaona eli ni ningekufa. Watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu ya makorokoro yaliyoko kwenye ndoa. Kumbe ndoa ikikaa imara, basi hata maisha yanakuwa prolonged, yanaenda mbele yalivyokusudiwa. Amen. Nilizungumza jana kuhusu vijana, nikaanzia pale, nikatoa zile kanuni, nikawa nimeingia kwenye kipengele cha pili cha wanandoa, na nikazungumzia jambo la kwanza. Nilikuwa nazungumza baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayozikabili ndoa, baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayofanya ndoa zisiwe na amani, ndoa zivurugike, ndoa zisiwe na furaha. Na nikasema chanzo cha kwanza, ndoa mbaya au nzuri, ni matokeo ya aina ya malezi watoto waliolelewa na wazazi wao tokea kule. Na nikazungumzia namna ya kumwandaa mwanandoa kuanzia akiwa mtoto mpaka anapokuja kuwa mwanandoa au baba au mama. Na jambo la pili nilizungumza jana, nilianzia jambo la pili kwa wanandoa, matatizo ya kifedha yanavyoweza kuchangia kumong'onyoa au kuharibu mfumo wa ndoa. Na nikazungumza kuhusu fedha, kwamba Mungu anahitaji tuwe na makubaliano mazuri katika mambo ya fedha. Kusipokuwepo na makubaliano mazuri kwenye fedha, inayo uwezo mkubwa sana wa kuvuruga hiyo ndoa. Na nikawa nimeanza kuzungumza kwa habari ya wanaume na nikaishia pale kwa wanaume. Leo nataka niendelee hapo. Matatizo ya baadhi ya wanawake wakifanikiwa kiuchumi. Matatizo ya baadhi ya wanawake wanapofanikiwa kifedha, ni kwa jinsi gani fedha hiyo, ni kwa jinsi gani mafanikio hayo yanawabomoa na kuwaondoa nje ya Mungu. Ndio naanzia hapo leo. Tuliona jana wa baba wakifanikiwa, walio wengi wanasahau familia zao, wanapata marafiki wapya, wanapata wapenzi wapya, na wanatokomea huko wakiziacha familia zao zikiteketea. Lakini yako baadhi ya matatizo kwa wanawake. Baadhi ya wanawake wakifanikiwa kiuchumi wanainuka kiburi, wanaanza kujiona na wao ni super, wanaanza kujiona na wao ni kama tu wanaume. Tena wakati mwingine wamewazidi hata wanaume, wanawapanda waume zao kichwani, kwa sababu ana hela. Baba sasa yeye hana hela, mama yeye alianza vibiashara kidogo kidogo, baada ya muda vibiashara vimechanganya, sasa yeye mama ndio ana hela kuliko baba. Na kwa sababu ana hela kuliko baba, basi anaamua kufanya mambo ambayo yanapelekea kumong'onyoa na kubomoa ile ndoa. Nisema wako wa mama wakifanikiwa, mume anakuwa ni kama house girl.
Ndio anapangiwa kazi za kupika nyumbani, ndio inabidi akae aoshe vyombo, ndio inabidi akae afue. Tena mama kwa makusudi kabisa anasema, bwana mimi naona mwezi huu house girl namrudisha kwao. Kwa nini unamrudisha? Sasa naona mbona hamna kazi nyingi za kufanya? Make wewe upo na yeye yupo, sasa wote mtakuwa mnafanya nini? Bora arudi kwao tuokoe kaka hela. Hizo kazi utakuwa unafanya wewe. Nikirudi nyumbani nikute chakula kimeiva, nikute nini? Mama amefanikiwa. Ile heshima kwa mume inapungua. Kwa hiyo mwanamke, hata ukifanikiwa namna gani, wewe bado ni mke. Hata ukiwa waziri, hata ukiwa mbunge, hata ukiwa mfanyabiashara mkubwa, hata ukiwa unaingiza mabilioni ya fedha, wewe bado ni mke, nafasi yako bado iko pale pale. Fedha zako, mali zako hazibadilishi jinsia yako. Jinsia yako inabaki vile vile, na kwa sababu jinsia yako inabaki vile vile, nafasi yako katika ndoa iko pale pale bila kujalisha umepata pesa nyingi kiasi gani. Kwa hiyo wako wanawake ambao akishafanikiwa hata muda wa kurudi nyumbani anajipangia mwenyewe. Anaamua mwenyewe aondoke saa ngapi, arudi saa ngapi, hahitaji ruhusa ya mume wake, hahitaji mazungumzo na mume wake. Anaweza akatoka hapa Tunduma akaenda Mbeya mjini na mume wake hajui. Kaenda Mbeya, anaweza akatoka hapa akaenda mpaka Makambako na mume wake hajui. Jioni anashangaa, mbona mke wangu arudi? Mke wangu uko wapi? Ambaye niko Njombe huku. He, Njombe? Njombe ya wapi? Hapa Tunduma au ya wapi? Njombe huku. Why? Sababu ana hela, anaona kwa nini nimwage. Tayari mmomonyoko wa ndoa unaanza kuingia. Anajipangia safari, aombi ruhusa, anajifanyia maamuzi yake binafsi bila kumshirikisha mume wake, kwa sababu ana hela. Anaamua. Anaenda anatafuta nyumba, anajenga, anafanya miradi yake yote, mume hajui. Wako wamama wana manyumba, wana miradi, wana nini, mume wake hajui. Anajifanyia yeye na vibarua anaowaajiri, full stop. Inaleta jeraha katika ndoa na sio mpango wa Mungu. Lakini pia baadhi ya wanawake wakishaanza kufanikiwa kiuchumi wanasahau majukumu yao ya ndoa ya kila siku kwa waume zao. Akishafanikiwa anasahau kama yeye ni mke. Kumbuka kwamba mwanamke akishaolewa, jukumu lako la kwanza, wewe ni mke kabla hujawa mama. Ni mke, mke wa mtu. Kuna mtu ambaye inabidi umuhudumie. Kuna mtu anataka kusikia. Kuna mtu anataka akuone. Kuna mtu anataka aone akihudumiwa na wewe. Wewe ni mke. Unaitumiaje hiyo nafasi yako sasa katika kujenga mahusiano yako na mume wako? Mume anajisikia fahari sana pale anapoona ya kwamba hiki chakula leo hii nimepikiwa na mke wangu. Wamama wengi hawaingii jikoni. Mwanaume Januari mpaka Disemba chakula anachokula ni cha house girl. Mama hajawahi ingia jikoni. Anasema ya nini? Si house girl tunaye. Hata kama una house girl 10, basi uko busy jana, juzi, lini, lakini akisha katika wiki hii, leo hii nampikia mume wangu chakula mwenyewe. Na anamwambia kabisa, hii bwana chakula nimepika mwenyewe leo, mkono wangu nimekupikia. Lakini baadhi ya wamama wanajisahau, baadhi ya wanawake wanajisahau majukumu yao katika kumhudumia mume, na wanamwachia kila kitu anafanya house girl.
Ndio maana leo ndoa nyingi sana za Wakristo na hata wasio Wakristo zimeingiliwa na mahouse girl. Mahouse girl wamejua kuna dili, kuna udhaifu mahali fulani kwa wanawake. Kwa hiyo mahouse girl wengine wanachukulia hii advantage ya udhaifu wa mke kuchukua mume wa mtu. Mwanaume, ngoja nikwambie sasa siri ya mwanaume. Mwanaume hata kama ameokoka, mwanaume hata kama ameokoka, mwanaume ni kiumbe dhaifu sana mbele ya mwanamke. Mwanaume ni kiumbe dhaifu sana mbele ya mwanamke. Mwanamke, mke ukijisahau kidogo tu, mumeo anaenda. Mumeo anaweza akachukuliwa na house girl, hata kama house girl ni mchafu namna gani. Usije ukafikiri eti mume wangu alivyo wa heshima, alivyo na hadhi, anaweza akaanzia vipi ka house girl kenyewe aka kachafu chafu. Mwanaume, mtu anaitwa mwanaume. Sema tu kwa sababu katika semina hii tumechanganyikana wote. Lakini kuna siku najua mtanialika niongee na wanandoa tu. Kwa sababu yako mambo sita ninayozungumza leo. Lile la sita linazungumzia kuhusu nini? Jambo la sita kabisa la mwisho ambalo ningelifundisha linahusu matatizo yanayotokana na ufanisi wa huduma za tendo la ndoa. Hapa ninazungumzia vitu vinavyomong'onyoa ndoa. Mojawapo ni hilo. Sasa ningeingia kule Ikulu, ningeanza kuiongelea, lakini kwa sababu ya mchanganyiko sitaiongelea hiyo, ya sita hiyo naiacha. Ila katika kile kitabu nimeandika kinaitwa Tofauti ya Mwanaume na Mwanamke katika Mapenzi na Tendo la Ndoa, kiko nilikisema jana. Kwenye kile kitabu nimeandika mwanaume ni dhaifu sana kwenye eneo la mwanamke. Wakati ambako mwanaume anahudumiwa na mtu mwingine, attention ya mwanaume inachukuliwa haraka sana na yule anayemhudumia na kumgusa kwa wakati ule. Kwa sababu mwanaume anavutwa na macho anayemuona mbele yake mara kwa mara, anayemuona akimhudumia mara kwa mara, huyo ndo anabeba mzigo mzima, sio yule aliyeandikishwa kwenye cheti. Wewe uko kwenye cheti tu, lakini mwanaume haangalii nani yuko kwenye cheti, haangalii jina la nani yuko kwenye cheti, anaangalia nani anayenihudumia mara kwa mara. Sasa wamama wakishaolewa wanajisahau, hawana muda wa kuhudumia waume zao. Mwanaume ni dhaifu sana kwenye eneo hilo. Ngoja nikwambie siri sasa niliyokuwa nakwambia. Mwanaume katika mambo ya ndoa akishikwa na zile hali za kumbana, macho yake huwa hayaangalii nani yupo mbele yake. Mwanaume akibanwa na ule uhitaji wa ile huduma ya ndoa, huwa haangalii nani yupo mbele yake. Sasa wamama wengi wakishafanikiwa, wakishakuwa na hela, wanakuwa na kazi nyingi, wanakuwa wako bize. Kwa hata zile huduma za ndani ndani, zile za ndani ndani za mambo ya ndani ya ndoa hawana muda nazo. Wako bize na shughuli, wako bize na kazi. Wakati kwa mwanaume, kipaumbele cha kwanza cha mwanaume, wamama mpo? Wamama mliolewa mpo? Kipaumbele cha kwanza cha mwanaume sio Roho Mtakatifu. Kipaumbele cha kwanza cha mwanaume wala hata sio Yesu. Kipaumbele cha kwanza cha mwanaume ni ile huduma ya ndoa. Hiyo kwa mwanaume namba moja. We kama ukiwa busy na shughuli na kazi na biashara na nini, huna muda naye, hapati kwa utoshelevu wake, basi ujue hivi, yeyote akibanwa, yeyote aliye mbele yake ataenda naye, awe ni house girl, awe ni mdogo wako, awe ni mama mkwe. Kweli kabisa, wala sitani, kweli kabisa.
Mimi nishatatua kesi kwenye counseling inahusu mama mkwe. Mtu na mke wake wanaishi, lakini mama ni mfanyabiashara, kila siku biashara. Mama mkwe kaja kutembelea nyumbani kwa mwanae, kamkuta kakaa siku ya kwanza ya pili anasafiri, mara kaenda kule sijui siku ngapi. Basi mama amekaa pale na mkwe wake yuko pale, maisha yanaendelea, mke anatafuta hela huko. Jamaa akasubiria akasubiria. Sasa mama mkwe mwenyewe alikuwa anadai, analipa. Jamaa kila akimwangalia anasema da, yani utafikiri ndo mke mwenyewe yani. Na mama mkwe mwenyewe naye ni single mother wa siku nyingi, shaachana na mume wake siku nyingi, hayo mambo hayajui tena. Usiku wa usiku mwanaume alijitahidi kujizuia, kajizuia wapi? Kagonga. Vipi? Fungua, fungua mama, fungua, kuna dharura, fungua. Dharura ya nini jamani? Fungua mama, kuna mama sijui ni mwizi, sijui ni nini. Ngoja afungue mlango, afungue. Jamaa akazama ndani. Akaambia mama, najua ni abomination, najua hairuhusiwi, najua yani hii haitakiwi, ni laana, lakini mama hii laana acha tu inipate. Siwezi kuvumilia mama, hii laana inipate tu. Akabembeleza pale, akabembeleza pale. Na mama mkwe yeye naye kumbe ni muda mrefu naye ana ukame. Sasa huku mume kaachwa muda mrefu yuko jangwani. Mama mkwe naye muda mrefu naye yuko jangwani, wote wamekutania jangwani. Ah, hii hairuhusiwi, hairuhusiwi. Jamaa anamwambia ndio mama hairuhusiwi, lakini tutatafuta hata mbuzi wa nani? Wa kafara, tutoe sadaka tusafishe. Nataka nikwambie hivi, lile zoezi lilifanikiwa. Jamaa alienda akalala huko. Mpaka sasa akawa anaomba mkewe asiwe anarudi. Yaani haikuwa sasa siku moja tena. Ikawa tena ni maombi yake kwamba mkewe akisafiri akae hata mwezi huko, abaki huko na mama mkwe. Hiyo sio ile ya kusoma kwenye gazeti, ni kesi ambayo mimi ninaishughulikia kwenye counseling. Kwa sababu mama alijisahau, mke alijisahau. Ndio maana nikakwambia mwanaume akibanwa haangalii nani yuko mbele yake. Yoyote aliyeko mbele yake ataenda naye. Kwenye kile kitabu nimeandika, umewahi kuona mwanamke ambaye ni kichaa ana mtoto? Umewahi kumwona kichaa na mtoto? Umewahi kujiuliza ile mimba amepewa na kichaa mwenzake au amepewa na mtu mzima mwenye akili timamu? Kichaa anabeba mtoto, kichaa mjamzito, kapewa wapi hii mimba? Nani jamani ambaye amemkuta kichaa jalalani akiwa mchafu aweze kumpa mimba? Lakini mwanaume anafanya hiyo, ana uwezo huo. Anajua kwa sababu huyu kichaa anamburuza kichakani, anaenda anamshughulikia kule, kichaa anakuwa mjamzito, kichaa anakuwa na mtoto. Mtoto wako umezaa na kichaa, mumeo kazaa na kichaa, wewe hujui. Unapita tu unasema jamani, yani kichaa mpaka anapata mtoto, watu wanalaana mmeo huyo. Ukimsahau tu anafika hapo. Kwa hiyo nilikuwa nasema baadhi ya wamama wakishafanikiwa wanasahau majukumu yao kwa mume. Anakuwa busy na shughuli zingine, na wengi wao majukumu yote haya anamwachia nani, house girl. Ndio unakuta house girl ndiye anayejua nguo za baba ziko wapi. Baba akitafuta suruali, nani mama nani? Mama Stella anamuita mke wake sasa. Mke wangu, hivi ile suruali ya jinsi ile ilikuwa ina miraba mekundu mekundu, sijaiona siku nyingi, iko wapi? Nimesema jinsi gani? Jinsi ina miraba miraba. Hebu ngoja. Dada, eti ile jinsi ya baba inakuwaga na miraba miraba iko wapi? Dada anasema ile niliifua haijakauka, iko nimeiweka kule kwenye chumba cha watoto. Nani baba, ile nguo tumeifua iko kwenye chumba cha watoto.
Umeifua na nani? Baba anatafuta socks. Jamani, kuna socks zangu moja nilinunua juzi zina miraba ya blue. Ziko wapi mke wangu? Natafuta hizo socks, nataka leo nivae hizo. Umesema zina miraba miraba ya blue. Hebu ngoja. Dada, eti zile socks za baba zina miraba miraba ya blue iko wapi? Dada anasema, zile nimeziweka kwenye box, ngoja nije nikuonyeshe, ziko huko chumbani. Ziko chini ya box. Dada ndo anaenda anatoa zile socks. Dada ndo anajua socks za baba ziko wapi. Mama hajui. Baba anauliza, nani mke wangu? Kuna zile boxer zangu sizioni, ile nyekundu nyekundu ile. Sijaiona kama wiki mbili naitafuta siioni. Alafu kuna ile set nyingine nino ya blue na yenyewe nayo siioni. Ziko wapi? Hebu nitafutie. Umeziweka wapi? Umesema boxer gani? Ile ina nini nyekundu nyekundu ina miraba ya blue blue. Hebu ngoja. Dada, eti zile boxer za baba zenye miraba ya blue blue ziko wapi? Dada ndo anayejua mpaka boxer za baba zinakaa wapi. Manake wako wa mama wako busy na kazi zao, hata kufua hizo nguo za waume zao hawafui. Wanamsukumia dada. Dada ndo anakuja analeta taarifa. Zile za blue zile ziko, ngoja nikuonyeshe. Anaenda anazichukua. Sasa baba nataka na zile nyekundu sijaziona mda. Zile nyekundu nishazichoma. Dada anasema nishazichoma, zilikuwa zimelaluka laluka hapa chini hivi. Wamama wenyewe mnachangia kuharibu ndoa zenu. Mko busy na kazi, mko busy na biashara, umjali mwanaume. Kuna utofauti kwenye kitabu cha tofauti ya mwanamke na mwanaume nimeandika. Mwanaume, upendo wa mwanaume na upendo wa mwanamke ni tofauti. We mwanamke ukimpenda mume wako, yani unampenda na unaweza usiwe na mtu mwingine kabisa na bado ukajimwaga moja kwa moja kwa mume wako. Lakini upendo wa mwanaume kwa mwanamke una gundi nyepesi sana. Yaani unaweza ukabanduka dakika yoyote. Huwa nafananisha upendo wa mwanamke kwa mwanaume ni kama zile simu za zamani za promotion. Simu ya promotion ulikuwa hauweki line nyingine zaidi ya yule mtandao uliokupa hiyo simu. Kwa kama ni Tigo, huwezi kuweka Voda, ni Tigo tu. Kama ni Airtel, huwezi kuweka nyingine, ni Airtel tu. Hiyo simu ni ya promotion. Wanajiwekea line, wanaifunga, line zingine hazifanyi kazi. Hiyo ndo mwanamke alivyo. Akimpenda mwanaume, yani ni line yake ni hiyo moja tu ya huyo mwanaume. Ana uwezo na anaweza akakaa muda mrefu sana amembeba huyo mwanaume, kampenda kweli kweli. Lakini mwanaume ni tofauti. Mwanaume yeye ni kama zile simu za Mchina, zinabeba laini 5 kwa wakati mmoja na zote zinafanya kazi. Airtel inafanya kazi, Tigo inafanya kazi, Voda inafanya kazi, Halotel inafanya kazi ndani ya simu moja. Kwa hiyo ukizimisha laini yako, usifikiri kwamba ndo simu itazima. Inazima laini hii, zinabakia zile tatu zinafanya kazi. Ndio maana unahitaji wewe kama mke kujibidisha kuhakikisha kwamba unamhudumia mume wako ipasavyo, unachukua majukumu yako kama mke. Maji bafuni, anayepeleka maji bafuni ni house girl. Wewe unaagiza tu, dada mpelekee nani baba maji ya kuoga. Baba anaenda kule anakuta maji ni ya moto sana. Sasa aisema mke wangu, haya maji huku ni ya moto sana, yani siwezi kuyaoga hivi. Naomba niletee ya kupozea. Dada mpelekee babako maji ya kupozea. Haya mama, na dada ni mtiifu. Haya mama, anabeba maji, ndoo ya maji ile, anazunguka mpaka kule bafuni. Baba naye yuko kajificha ficha anasubiria. Anajua ni mke wake analeta. Mara huyu hapa house girl. Kesho na kesho kutwa nasikia house girl mjamzito. Kwa nini? Kwa sababu baba, mtu anayemuona mara kwa mara, mtu anayemhudumia mara kwa mara ni house girl. Wamama hawajui hata maendeleo ya watoto wao. Mtoto mpaka anaumwa, mama hajui.
Baba anatoka anaenda kazini, mbona nani? Mbona John namuona kama hayuko vizuri? Mama, itakuwa tu ni usingizi. Dada anasema, ana nani anaumwa, lakini leo ndo anamalizia dozi. He? Dozi? Nilimpeleka nani? Kama siku 4 zimepita anatumia dozi. Nimempeleka hospitali, alikuwa na malaria kali, alikuwa na typhoid, alikuwa na nini? Nimemwanzishia dozi, ndio leo anamalizia. Mama hana habari. Mume anashangaa, yani kumbe mwanangu alikuwa anaumwa siku zote. Mama unasikia anazuga tu, hey, huyu mtoto naye jasiri. Yaani hata akiumwa huwezi kujua kama anaumwa. Ufuatilie. Ufuatilie maendeleo ya watoto. Ufuatilie maendeleo ya mume. Mithali 14 mstari wa kwanza. Mithali 14:1 maandiko yanasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Jiulize, wewe ni mwanamke mwenye hekima au ni mwanamke mpumbavu? Kwa sababu wako wenye hekima watatumia kila mbinu, kila namna kujenga ndoa. Lakini wako wapumbavu ambao maandiko yanasema wataziachia ndoa zao, watazibomoa wenyewe kwa mikono yao, kwa kutojihusisha, kwa kutokumjali mume wako, kwa kutokumhudumia mume wako, utaibomoa ndoa yako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.